العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله خالق الوجود من العدم ومخرج الحي من الظلم وملقي التوبة على الندم، فنشكره على المصائب كما نشكره على النعم، ونصلي ونسلم على رسوله الأكرم ذو الشرف الأشم والنور الأتم والكتاب المحكم وكمال النبيين والخاتم سيد ولد آدم الذي بشر به عيسى بن مريم ودعا لبعثته إبراهيم عليه السلام حين كان يرفع قواعد بيت الله المحرم. فصلوات ربي عليه وسلم وعلى أتباعه خير الأمم الذين بارك الله بهم كافة الناس العرب منهم والعجم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وإن شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم وسائر المسلمين والمسلمات من النار، آمين آمين. فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وسدد وجهي واهد قلبي بجاه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. Baada kumhimidi Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa tuendelea na darsa yetu ya tafsirul Quran ambayo kwamba imetufikisha katika Suratul Inshiqaq. Kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa himma na moyo ambao kwamba ametupa kuketi katika jalasati kama hizi kwa ajili ya kusikiliza na kufundishana tafsiri ya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusemeni alhamdulillah. Kwani ukitaka kufahamu uzito wa hili jambo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ataja asema, khuffatil jannatu bilmakarih wa khuffatin naru bishahawat.
kwamba pepo imezungukwa na mambo ya kuudhiudhi, na miongoni mwa mambo ya kuudhiudhi ni jalasatul khair, vikao vya kheri. Ebu tizama msikitini tuko wangapi? Na ukitahamaki wingi wenu ni wanafunzi wa hapa madrasa, na aghlabia haya tunayozungumza hapa mara nyingi tuyazungumza wapi? Madrasa. Lakini hatutochoka kuanzia mimi mzungumzaji, na nawaomba na nyinyi wasikilizaji wa kuhesabika, tusichoke katika kupenda jalasati za kheri. Si tuelewana? Ukubwa wake, manufaa yake na thamani yake tutakwenda yajua kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La tahqiranna minal ma'rufi shay'a. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema usidharau katika jambo lolote jema hata kitu, walau ni kuketi msikitini kati ya nia ya itikaf, kusikiliza sikiliza fujo za yule anayetoa darasa. La tahqiranna minal ma'rufi shay'a. Na ndo yale sasa matumizi ya akili, yani mtu yaona kuketi msikitini asikilize darasa haiwezekani, ni afadhali akaketi maskani, afadhali akacheze game, afadhali aketi nyumbani. Matumizi mabaya ya nini? Ya akili, ambapo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa mwanadamu. Lakini hayatoshtua kwa sababu tumepita katika Suratul A'la. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataja katika sifa ya mwanadamu, na tutaona sifa nyingine ya mwanadamu katika Suratul Inshiqaq. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msifu mwanadamu katika sifa zake mbaya, asema bal tu'thiruna alhayata ad-dunya. Mwanadamu mwepesi sana katika kuchagua maisha yake ya wapi? Ya duniani, akaiacha akhera. Lakini sisi tusidharau jalsa kama hizi ambazo kwamba twaketi tukisikiliza Qur'ani, hatufundishani fujo, hatufundishani mambo mabaya. Kikubwa tunachofundishana hapa ni kuelewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemaanisha nini katika idda za ayat ambazo kwamba tumezipitia. La tahqiranna min alma'rufi shay'a. Tumalize katika huu muqaddima. Mtume sallallahu alaihi wasallam yueleza katika hadith akiyazungumza masala haya ya jambo jema unalolifanya kisha wewe ukawa ni mwenye kulidharau. Nini? Acha tuketi tu tumuongezengeze idadi, asizungumze peke yake hayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam aeleza katika hadithi, aeleza kuna bwana mmoja alisikika kipindi cha sakaratul maut akitokwa na maneno akisema, natamani lau kana baida, lau ingelikuwa ni mbali. Akazungumza tena, natamani lau kana jadida, natamani ingekuwa ni mpya. Akasikika akisema tena, natamani lau kana kamila, au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asema natamani ungekuwa uko mzima mkamilifu wote. Watu wakastaajabu, maneno gani haya? Akaenda kiulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema huyu bwana kipindi yafariki ana amali tatu alizozifanya alizidharau. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuonyesha ukubwa na thamani wa zile amali ambazo kwamba nzifanya. Aliposema natamani lau kana baida, tuelezwa kwamba kuna siku yauma ma alimuona mlemavu katika barabara yuataka kuwahi msikitini, na wakati wa ikama umefika. Yule bwana akamchukua akambeba ili apate kwenda kuwahi naye angaa takbiratul ihram ya imamu kuliko muache aikose jamaa.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwonyesha thawabu ya ile distance ndogo ambayo kwamba alimbeba mlemavu kama yule, akatamani, wallahi natamani ingekuwa ni mbali kusudi ndo nzidi kupata thawabu nyingi. Aliposema yuatamani lau kana jadida, lau ingelikuwa ni mpya, aeleza asema kwamba huyu bwana siku katika masiku alitoa kijikanzu kanzu chake, ni mfano ambao kwamba ashakivaa hivi, akamsaidia mtu ajistiri kwa sababu alikuwa hana mavazi, akaonyeshwa thawabu ya ile kanzu ambayo kwamba haikuwa mpya, ile nguo ambayo kwamba haikuwa mpya. Akatamani lao ingelikuwa ni nguo mpya ndo thawabu zipate kufanya nini, kuwa nyingi. Na alipotamani lao ingelikuwa kamili, atueleza asema kuna siku alimsaidia mtu na kijipande cha mkate, hadhire, akaonyeshwa thawabu ya kile kijipande cha mkate, akatamani lao mkate ule ungelikuwa ni mzima na uko kamili, ili apate kupata thawabu nyingi. Na sisi tutarajia ikiwa hatutotamka katika sakarat, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angalau katika zile umniyatul mustahila za siku ya Kiyama ziwe ni umniyatul mustahila, lakini katika khair, kwamba ya Allah, tamani ingekuwa swala imechukua wakati mrefu ndo nizidi kupata thawabu ndani ya swala. Natamani leo ingelikuwa zile durusi za tafsiri ni ndefu masaa na masaa, nipate kupata thawabu ya i'tikaf, nipate kupata thawabu ya kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, thawabu zizidi tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayajalie haya tunaoyafanya, ayajalie katika mizani ya hasanati zetu, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Tusistaajabu Sheikh Isa na namba yetu msikitini, wallahi usistaajabu. Hata safina Nabii Allah Nuh haikufika 300 ndani ule umma wote, lakini hao hao ndo ambao kwamba najahu, hao hao ndio waliofaulu, hao hao ndio waliofanya nini, waliokoka. Kwa tusichoke, tuzidi kutiana himma, kuanzia mzungumzaji mimi haswa ndo nisichoke kabisa, manake kuketi na kuandaa, kutalii, kupitia katika masadiri na vitabu kwa ajili ya kuja kuketi, alafu ukija wajapata wingi ni wale wale ambao kwamba waketi nao chini kila siku kuyazungumza hayo hayo. Na kawaida ya mwanadamu Sheikh Isa ana tabia ya kuchoka, kujiregelea. Nadhani ama mimi peke yangu. Ewa. Sasa niombeeni mimi kwanza, kisha ndo tuombeane sote kwamba mimi mzungumzaji nisifanye nini, nisichoke kufanya haya ambayo kwamba tuyafanya, hatuyafanyii kwa ajili ya watu, tuyafanyia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wale ndugu zetu ambao kwamba tufuatilia mitandaoni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wajazi kila kheri. Hao hao ndio leo tumpata simu nzuri kama hii ambao kwamba tutolea video zetu vizuri. Hatukununua simu hizi, ni watu wa mitandaoni ambao kwamba wamependa darasa zetu, wanazifuatilia. Wa alaikumus salam, wanaozifuatilia wakaamua, bana Abdussalam, twaona kidogo video zako chafu chafu hivi, hebu shika hini simu. Tukapewa simu mzuri ya bei ya thamani, ambapo kwamba leo angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna anavyojua kuyapeleka mambo yake, mudabbirul amr, katujalia kutoka Dubai, japo kwa mwenyewe hapendi tumtaje, lakini anatutolea simu kuanzia wapi? Wallahi alaikum, situnge ya maneno wingi katika tulabu wangu wajua histori kutoka Dubai, Sheikh Abdul Ghani tukaletewa simu hii ambayo kwamba tuitumia katika darasa zetu za tafsiri, katika khutba zetu za Ijumaa na durusi za kheri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mjazi kheri ndugu yangu huyu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtilia himma, na ni ndugu yangu nimesoma naye shuleni pia tufahamiana. Mwenyezi Mungu azidi kutia mahaba ya watu kupenda dini insha Allah.
Kwa hiyo tuko katika Suratul Inshiqaq. Suratul Inshiqaq. Suratul Inshiqaq ni makia kwa jumhur ya ulama wa tafsir, wasema kwamba Suratul Inshiqaq, tulisema tukisema makia tumaanisha nini? Kwamba imeteremka Makka. Ina aya 25 Suratul Inshiqaq, na ni sura namba 84 katika mpangilio wa kupangwa sura katika mashafi hizi Uthmania ambapo kwamba tutumia, na vile vile ni sura namba 83 katika tartibu nuzul, yani Suratul Inshiqaq kuanzia Suratul Alaq, Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, mpaka kufikia Suratul Inshiqaq. Suratul Inshiqaq imechukua nambari 83 katika tartibu nuzul. Ama katika tartibu mpangilio ilivyopangwa katika misahafu hii tunayosoma, Suratu Al-Inshiqaq ni namba 84 baada ya Suratu Al-Mutaffifin na kabla ya Suratu Al-Buruj ambapo kwamba tumeimaliza juzi. Ama katika tartibu nuzul, Suratul Inshiqaq imeteremka baada ya Suratul Infitar, idha samaun fatarat, na baada na kabla ya suratu Rum, na ni katika zile sura ambazo kwamba zimeteremka fi fatratil ula min ahdi al-Makki, katika zama Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa katika ardhi ya Makka. Suratul Inshiqaq inayo maneno 108 na herufi ambazo kwamba zimetumika ndani ya Suratul Inshiqaq ni takriban herufi 436 kama itakuwa niko hapo katika hisabu. Na ni katika zile sura za idhaa idhaa. Na utaona zimeteremka kuanzia huko idha samaun fatarat, idha shamsu kuwirat, wailul lilmutaffifin yake kando, kisha ikaja idha samaun shaqqat. Ni katika zile sura za idhaa. Na ajabu katika Suratul Inshiqaq, na ndiyo sima, na nikisema sima simaanishi sima chakula theme, maudhu ambao kwamba yako ndani ya Suratul Inshiqaq. Aghlabia mingi yanayozungumzwa hapa ni mambo ambayo kwamba hayana budi, ni lazima yawe hivyo. Sisi tuko pamoja mpaka hapo, na tutaona mifano tofauti tofauti. Kwa mfano, tukizungumza masala ya kuhema, ndivyo inavyotakaniwa iwe hivyo, hulibadilishi hilo, lazima uheme. Tukizungumza masala ya kuingia usiku na kuingia mchana, kuchomoza jua na kuzama kwa jua, ndivyo ilivyo, ndivyo anavyotaka Mwenyezi Mungu mambo yawe, hayawezi kubadilika isipokuwa kwa kadhaa ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano, suala zima la uzalishaji wa wanadamu, ni wangapi katika mahasidi wa ubinadamu, husadul insaniya, mahasidi wa ubinadamu wamejaribu kwa kila hali na mali kuvunja ubinadamu na wakashindwa, kwa kutuletea madawa, sijui ya kupanga uzazi, sijui na vitu gani, lakini watu wazaliwa kila siku, kwa sababu hivyo ndivyo anavyotaka Mwenyezi Mungu mambo yawe, huwezi kuyabadilisha. Na utayaona masala mingi ambayo kwamba yametajwa katika Suratul Inshiqaq, aghlabia ukiyatizama kwa jicho la tatu utapata kwamba ni mambo ambayo kwamba hayawezi kubadilika, ndivyo alivyopanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo hayo yawe kwa sampuli hiyo. Katika mambo ambayo kwamba yazungumzika ndani ya Suratul Inshiqaq, kabla hatujaingia katika tafsiri, Suratul Inshiqaq imekuja kukamilisha Mambo ambayo kwamba yashapita huko nyuma katika sura ambazo kwamba hatujafika. Kwa mfano, ukitizama katika suratu At-Takwir, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayazungumzia madhambi ya wanadamu, makosa ya wanadamu ambao kwamba wayafanya. Katika makosa ya huyu binadamu alikuwa ana tabia ya kumuua ama kumzika hai yule mtoto wa kike, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaeleza kwamba hilo litakwenda kuulizwa. Wa idhal mauudatu suilat. Katika mambo ambayo kwamba mwanadamu alikuwa akiyafanya ni kumpinga Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumuita majina ya kila namna ambayo kwamba walikuwa wakimuita. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema wama sahibukum bimajnun. Katika madhambi ambayo kwamba mwanadamu alikuwa akiyafanya kando na la kumuita Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenda wazimu, mpaka Mwenyezi Mungu akaleta na lugha ya taukidi, walaqad raahu bil ufuqil mubin. Huyu mwanadamu alikuwa na tabia ya kusema kwamba hii Qur'ani ni maneno ya shetani, si maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatetea maneno yake aliposema wama huwa biqauli shaitani arrajim. Sijui tuelewa. Ama ukishuka katika Suratul Infitar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura kama hii Suratul Infitar akaanza kuzungumza namna gani huyu mwanadamu atakwenda kurudishwa baada ya makaburi kufukuliwa makaburi kama yale, namna gani mwanadamu alivyoghurika. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamkumbusha mwanadamu kwamba if'al ma shi't, fanya unachotaka kufanya, lakini fahamuni kwamba wa inna alaikum lahafidhin, kunao malaika mukiua watoto wa kike, mukimuita mtume mwandawazimu, mukiamua kusema Qur'ani ni maneno ya shetani, vovote mtakavyofanya, wa inna alaikum lahafidhin kiraman katibin, kunao juu yenu watu wanaowahifadhi, watu wanaowatizama nyinyi, kisha ni kiraman, waheshimiwa, watakatifu, katibin, ni waandishi. Twende mbele. Ukisongea mbele katika Suratul Mutaffifin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aeleza kwamba hawa malaika huandika nini, akavitaja vitabu na akavipa majina. Kalla inna kitabal fujari la fi sijin wama adraka ma sijin. Mbele akazungumza kitabu chengine, kalla inna kitabal abarari la fi illiyin wama adraka ma illiyun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaeleza hivi vitabu. Ama ukiteremka katika Suratul Inshiqaq, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aeleza hivi vitabu watu watakwenda kupewa sampuli gani, watapewa vipi, na je ukipewa kitabu gani uko katika hali gani? Fa amma man utiya kitabahu biyamini fasawfa yuhasabu hisaban yasira, mpaka mwisho huko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaeleza hivi vitabu. Sisi tumeona tulivyookota okota ayat, namna gani zinavooana aya kama hizi min surati Takwir mpaka kuja katika Suratul Inshiqaq. Na tulisema inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitupa nafasi ya afya, tukimaliza tafsiri yetu ya juzu amma, tutaanza tena kuanzia Suratul Nabai kushuka mpaka Suratul Fatiha, kuonyesha gani kwamba hizi sura zimeoanaoana kwenda kukamilisha kamilisha zile mada Ambazo kwamba zilikuwa zikizungumziwa mpaka tushuke katika suratu Al-Fatiha. Tumeanza suratul Fatiha kupanda suratu Nabai, tukimaliza tutaanza suratu Nabai, si kutafsiri la. Tukianza suratu Nabai kushuka suratul Fatiha, itakuwa kazi yetu ni kuunganisha unganisha. Mbona baada ya suratu Nabai ni suratu Naziat? Mbona baada ya suratu Naziat ni suratu Abasa? Mbona zipangwe hivi? Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitupa nafasi ya afya na uzima insha Allah. Katika mambo ambayo kwamba yako huyu mwanadamu kupewa kitabu baada ya kuwa ashafanya ya kufanya, yakaandikwa kwenye kitabu na wale kiraman katibin, kisha akapewa kitabu chake, iwe ni kupewa kwa mkono wa kulia au ni kupewa kwa mkono wake wa kushoto au nyuma ya mgongo, kama ilivyokuja katika baadhi ya ayat. Haya masala yatatokea lini? Yaumul Qiyama. Utakijuaje hiki ndicho kiyama? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaanza kueleza katika sura hii, Suratul Inshiqaq, aliposema idha samaa'u shaqqat, siku hiyo ya kupewa vitabu, siku hiyo utaijuaje? Idha samaa'u shaqqat, ni siku ambayo kwamba mbingu itachanika. Na ukiwa ni msomaji wa Qur'ani, na sizungumzii msomaji wa kupita pita, la, namzungumzia msomaji yule wa tadabbur, utazingatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitaja mbingu na sifa zake namna atakavyozifanya katika baadhi ya maneno. Kwa mfano, katika suratu At-Takwir, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa akizungumzia mbingu asema wa idha samau kushitat. Si tumeona ile neno eh? Kushitat, hizo hizo mbingu. Ama katika suratul Infitar Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataja tena mbingu, lakini asema idha samaun fatarat. Tutaamale kule ni nini? Kushitat. Hapa ni infatarat. Ama ukija katika suratul Inshiqaq, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala badilisha neno, asema idha samaun shaqqat, pindi mbingu zitakapochanika. Na kunayo tofauti kubwa sana kati ya kushitat, infatarat na inshaqqat. Katika maneno yana maana tofauti, japokuwa kote ni kuchanika, kukatika, kubambuliwa na masala mengine. Tukifika katika sura hizo tutaeleza maana ya kushitat, maana ya infatarat, kisha tutarudi katika inshaqqat. Ila neno la inshaqqat, kushitat na infatarat, haya mawili ambayo kwamba ni kushitat na infatarat, yazungumzia kitu ambacho kwamba waweza kureverse. Sitaelewana eh? Yazungumzia process ambayo kwamba waweza kuireverse. Kwa mfano, nikikunja karatasi naweza kuikunjua, si ndivyo? Kaif, nikikata karatasi, je, naweza irudisha ilivyokuwa? La. Hadhire. Na ndo maana ya inshaqqat, na ndiyo theme na maudhui ya suratul Inshiqaq, kwamba kuna baadhi ya vitu vyatakaniwa viwe hivyo, huwezi badilisha, huwezi kumreverse mwanadamu. Ati unzaliwa ghafla umereverse ile process, umerudi katika tumbo la mamako, tutasema wewe una matumizi mabaya ya akili. Vipi utataka leo urudi katika kizazi cha mamako? Haiwezekani. Hadhire. So Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atumia maudhui hayo, na ndio maana utaona utajiri na ufasaha wa lugha aliyoitumia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratul Inshiqaq Kwazungumziwa mambo ambayo kwamba yakiwa ndo yashakuwa. Hii siku ya leo ndiyo basi, mpaka kusimama kiyama haiwezi kureverse ikarudi siku kama hii ya leo. Tarehe ngapi leo? 6 ama tarehe 5? Tarehe 6 ya Septemba mwaka 2025 ndo intahati alqadhiya, hairudi. Ndivyo anavyotaka mambo Mwenyezi Mungu yawe. Sio tuko pamoja mpaka hapa? Na tutaona kila tunavyozidi kwenda, utaona maudhui ya sura zungumzia vitu huwezi reverse shaka. Hadhir. Kwa hivyo idha samau inshaqqat, pindi itakapochanika mbingu. Na tizama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ajabu ajabu, inshaqqa imetokamana na fi'li ya shaqqa, kuchana kitu, kukata kitu. Lakini Sheikh Isa, kukata hutumika katika vitu laini kama hivi na kata karatasi, au hutumika katika vitu vigumu vigumu kama jiwe? Vitu laini. Hadhira, twasemaje kuhusu mbingu? Kitu laini? Si kitu laini. Ajabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema atairarua tu na kuichana kama atakavyoichana karatasi. Twasemaje kuhusu mwezi? Je, mwezi ni kitu chaweza kuparuliwa tu kawaida? Iktarabati saatu wanshaqqa alqamar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huzungumzia mwezi. Kwa hivyo kilma cha shaqqa ama inshaqqa hutumika katika kuvikata vitu laini laini. Lakini ajabu ukirudi katika Al-Qur'anul Karim, kila anachokizungumzia Mwenyezi Mungu kwa fi'li ya inshaqqa ama shaqqa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumzia vitu vikubwa vikubwa, azungumzia vitu vizito vizito. Twasemaje kuhusu ardhi? Ardhi hii je, ni kitu ambacho kwamba waweza kukichana tu na kukirarua? Anna sababna almaa sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala izungumzia ardhi pia, kwamba ardhi ataichana chana tu kama namna mwanadamu anavyokichana chana kitu ambacho kwamba ni laini kwake yeye. Tunasemaje kuhusu jiwe tulilozungumzia? Kitu kigumu, eh? Lakini Mwenyezi Mungu ataja katika Suratul Baqara aya 74 asema wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu alma, kunao katika hayo hayo mawe ambapo Mwenyezi Mungu asema yashaqqaqu, twayachana tu kidogo, fayakhruju minhu alma, kisha mawe kama hao yakawa ni yenye kutoka maji. Hadhire, swali litakuja hapa. Swali litakuja hapa. Tumesema kuchana kitu ama kukata kitu ama kilma cha kuchana shaqqa hutumika katika vitu laini, eh? Kwa hivyo itataka vitu laini laini, karatasi itataka makasi, sio? Je, mbingu itachanwa na nini? Rudi katika Suratul Furqan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameajibu haya hata usipate tabu kwamba haya karatasi itakata na mikono, kitambara kitakatwa na nini? Na makasi. Ikiwa Mwenyezi Mungu ametaja ataikata mbingu, ataichana mbingu, yuaichana kwa nini? Suratul Furqan aya 25. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataja asema wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bilghamam, na siku ambayo kwamba itachanwa mbingu bilghamam, na mawingu. Subhanallah, kwamba ikiwa kukata nguo watumia nini? Makasi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aeleza kwamba hiyo hiyo mbingu ambayo kwamba ni kubwa, kama alivyotaja katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema la khalqu as-samaa, kuumbwa mbingu, kuumbwa ardhi, akbaru, ndiyo kuumbwa kukubwa kuliko kuumbwa wanadamu. Hadhire. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vitu hivi hivi vikubwa ataja kwa kilma ambacho kwamba kibinadamu vilma hivi ama process hii hutumika katika kukichana kitu ambacho kwamba ni laini.
Wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bilghamami wa nuzila almalaikatu tanzila. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyataja katika suratu Al-Furqan. Ama katika suratu Naba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataja wafutihati sama, na tukafanya nini? Tukazifungua mbingu, fakanat abawaba, ikawa ni milango tu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza haya katika hadithi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aeleza, asema ikifika siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atazipasua na kuzichana hizi mbingu, kisha watateremka malaika kama ilivyotajwa katika suratu Al-Furqan, wa yawma tashaqqaqu as-samaa bilghamam wa nuzila almalaikatu tanzila. Utapasuka wingu wa kwanza, watateremka malaika, kisha watakuwa ni wenye kuwazunguka wanadamu. Hadhir, eh? Kisha itapasuka mbingu ya pili, watateremka tena malaika, watazunguka juu ya malaika wanaowazunguka wanadamu. Mbingu ya tatu, ya nne, mpaka mbingu ya ngapi? Ndio ile wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa. Hadhir, eh? Kwa hivyo ukiangalia kilma cha shaqqa ama inshaqqa, kija kitakavyokuja katika lugha hutumika katika kuvikata na kuvichana vitu laini, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataja kilma hichi hichi ama fi'li hii hii, lakini kila alichokinasibisha kwamba kitakuwa ni chenye kupatwa na hicho kitendo cha shaka ama inshaqqa, tumevitizama takriban vote ni vitu ambavyo kwamba ni vizito. Kwa nini? Li'idhamihi Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajaribu kutuonyesha ukubwa wake, ajaribu kuionyesha ile jalal kwamba ana uwezo sampuli gani, kitu ambacho kwamba kwa mwanadamu chaonekaniwa ni kizito, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaja kitu hicho hicho kwamba kwake ni kitu rahisi, kama namna mwanadamu atakavyoshika kitu laini awe ni mwenye kukichana. Na katika Suratul Rahman Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyataja haya, japokuwa tutakuja taja tutakapofika huko katika masala fala uqsimu bishafaq. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aeleza baada ya kubambua ama kuzibambua hizi mbingu na kuzichana zitakuwa katika hali gani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza zitakuwa katika rangi nyekundu, zitakuwa katika rangi nyekundu. Kisha Mwenyezi Mungu ametaja, ametoa mfano asema kama ua lile la waridi lile. Katika Suratul Rahman Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema fa idhan shaqqatis samau fakanat wardatan kaddihan. Ameyataja haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Ar-Rahman kueleza baada ya kubambua wakateremka malaika, zile mbingu zitakuwa katika hali gani. Tumezungumza, tumesema maudhui ya hii sura ni kuonyesha kitu ambacho kwamba hauwezi kukirivasi. Na ukisoma katika kutubu tafasir wanazuoni waeleza na ndo basi kipindi hicho itakuwa masala ya mbingu yameisha, hakuna tena mbingu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni amezichana chana mbingu kama zile. Kitu chengine kabla tusonge mbele katika Suratul Inshiqaq, kilma cha idhaa. Kuna idhaa na kuna in. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema idha samaa'u shaqqat, idhaa yenyewe kama idhaa yaonyesha uhakika wa haya mambo. Kuna tofauti nikisema pindi mlango utakapofunguliwa na ikiwa mlango utafunguliwa. Sijui naeleweka ama maneno magumu hivi, naeleweka eh? Nikisema ikiwa mlango utafunguka kuna tashwishi kwamba waweza ufunguliwe au usifunguliwe. Nikisema pindi mlango utakapofunguliwa, ni hakika huo mlango utafunguliwa, kisha ndo niseme kitakachofuata hapo ni kitu gani. Kwa hivyo idha samaa shaqqat yenyewe hii aya yatuonyesha uhakika wa kiyama, hususan kwa wale ambao kwamba sisi twafahamu kuna watu mpaka leo ni wakali, hutengeneza hoja kila saa kwamba hakuna masala ya kiyama, na wakati kilugha tuingii masala sijui kilugha tu, kilma cha idhaa hujulisha tahkiki ya kitu. Nikisema idhaa umaanisha kile kitu kitatokea. Hadhire haitoshi. Katika idha samaa unshaqqat kuna ile kaida tunaopenda kuitaja, taqadimu ma haqquhu ta'khiru. Kimekuja kitu ambacho kwamba ilikuwa haki yake ni kichelewe. Katika lugha ya Kiarabu kawaida inavyokuja ni lazima ije fi'li kwanza, kisha ndio aje nani? Fa'il. Tofauti na lugha ya Kizungu. Lugha ya Kiarabu kwanza ile verb ndio yatangulia, kisha ndio ifuate nini? Noun. Katika lugha ya Kizungu ni noun itangulie kisha ije verb. Hadhire. Mfano huwezi kusema eat the apple the boy, tutasema we si mzima. Ilikuwa useme the boy ate the apple. Sijui wanaelewa Sheikh Isa hivi, wanaelewa elewa eh? Lakini Kiarabu lazima kile kitendo kitangulie kwanza ndio yule mtenda aje. Yani kisawa sawa ilikuwaje idha shaqqatis sama, kama ilivyokuja katika suratu Ar-Rahman, wa yauma fa idha shaqqatis sama, sio ilivyokuja katika suratu Ar-Rahman, fa idha shaqqatis sama. Hivyo ndo takanwa masala yawe. Lakini ajabu katika suratul Inshiqaq, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema idha samau, amemtanguliza yule fa'il kabla ya kile kitendo, yani pindi mbingu itakapochanika, na si pindi itakapochanika nini mbingu. Katika lugha ya Kiarabu kinapokuja kitu ambacho kwamba haki yake ilikuwa kichelewe kije baadaye, pia hujulisha tahqiqi, huonyesha uhakika wa yale mambo, taukidi ya lile jambo kuwa lazima litafanyika. Na Waarabu walikuwa ni mafaswaha katika lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo lau Qur'ani itakuja kwa maneno kama haya, imtangulize yule ambaye kwamba ilikuwa haki yake iwe ni taakhir, kwanza huleta sampuli ya shock hivi, wakashtuka, mbona haya maneno yankuja hivi? Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala badala ya kuteremsha jambo la kuwashtua, maneno hayajapangika yanavyotaka yapangike, na malengo tumezungumza ni tahkiki ya jambo. Kwa hivyo itamfanya yule anayesikiliza apulike katika yale yanayozungumzwa. Hadhire ndo kama yale tuyataja, ukimsikia mtu akikoroga kile kizungu, kwanza atakomwangalie ni nani huyo, sio? Kwa hivyo huleta attention. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ivuta attention ya watu, kisha ndo asema wa adhinat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala eleza katika aya ya pili, asema wa adhinat li rabbiha, na ikawa mbingu hiyo ni yenye kumsikiliza Mola wake mlezi, wa huqqat, na imepaswa kuwa ni yenye kusikiliza. Wa adhinat li rabbiha. Adhinat yatokamana na maneno mawili yenye kufanana lakini maana zake tofauti. Afwan, kuna adhina yadhanu idhnan, sawa, ambapo kwamba hii ni ile ya ruhusa, kutaka idhini ile, La yatakallamuna illa man adhina. Hadhire, adhina ya kutoa ruhusa, na kuna adhina yadhanu adhnan, sijui mwanaelewa eh? Hii huku masdari yake idhnan, hii nyingine masdari yake adhnan, na hii ya adhnan ndo iliyotumika hapa. Adhnun Ni kipindi mtu husikiliza na ikawa ni mwenye kumtii yule aliyemsikiliza. Yani umesikia vizuri istimaa, eh? Kisha ukawa unataa baada istimai, ukayatii yale maneno baada ya kuwa umefanya nini? Umeyasikiliza. Ndio maana utaona kuna samia, kuna istamaa na kuna hii adhina. Si kila adhina ni idhni, eh? Kwa hivyo wa adhinat li rabbiha, na ikawa ni yenye kumsikiliza Mola wake mlezi. Wa huqqat, na imepaswa kusikiliza. Angalia ajabu, ajabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azizungumzia mbingu, kisha azungumza na maneno mazuri ya kuzisifu mbingu, kwamba hizi mbingu zina tabia ya taa, na hizi mbingu na hii ni ardhi ndiyo ambayo kwamba maumbo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyataja kwamba ni makubwa. Alipotaja katika Suratul Ghafir, kama katika aya tulotangulia kuitaja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema la khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas walakinna akthara nnasi la ya'lamun, kwamba kuumbwa kwa mbingu na kuumbwa kwa ardhi hii ilikuwa ni jambo kubwa kuliko kumuumba mwanadamu. Yaani Mwenyezi Mungu asema, na hatusemi kazi, lakini kama kuna kazi ilikuwa ni kuziumba mbingu na ardhi, lakini si kumuumba huyu mwanadamu. Lakini ajabu, ajabu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azisifu mbingu na ardhi kwamba ni zenye kusikiliza, ni zenye taa. Hata ina haja tutoe jibu, hebu mzungumzie mwanadamu ambaye kwamba ni dhaifu. Je, anayo taa ambayo kwamba anayo mbingu ama taa ambayo kwamba ziko katika ardhi, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoashiria katika sura Fussilat? Ataja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema thumma stawa ila samai wa hiya dukhanun faqala laha walil ardi i'tiya taw'an au karha qalata ataina ta'i'in. Kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliiambia ardhi na aliiambia mbingu kabla ya kuwa iwe mbingu, ikiwa katika hali ya dukhan, ikiwa hali ya moshi, kabla haija solidify kuwa mbingu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliambia itia, akiambia mbingu, akiambia na ardhi, njooni tawan, ikiwa mwataka, au karha, ikiwa hamutaki, nyinyi fanyeni nini? Njooni. Qalata, mbingu na ardhi zikawa ni zenye kumjibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema ataina ta'i'in, tumekuja hali ya kuwa sisi ni watiifu kwako wewe ya Rabb. Tunasemaje kuhusu mwanadamu? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aliposema wa adhinat lirabbiha wa hukat, ebu rudi rudi kidogo huko katika Suratu Mutaffifin, afutizama Mwenyezi Mungu amzungumzaje huyu mwanadamu ambaye kwamba ni mshindani, ambaye kwamba ni mwenye kuzikadhibisha ayat. Yani mpaka sasa hii mbingu na ardhi haijatosheleza kwamba ni ishara kamili kunaye aliyeziumba. Kuna watu wanapeleka muda wao, wanazisafirisha akili zao katika kutafuta hoja tofauti tofauti kuwa hakuna Mungu. Wama yukadhibu bihi illa kullu mu'tadin athim. Hiyo ndio tatizo la mwanadamu. Wewe ukiona ukadhibisha kadhibisha vitu vya kheri tu wewe. Ukiona wewe mambo ya Mungu huyataki. Ukiona wewe mambo ya kheri kheri si mambo yako, wayasema vibaya, wayakadhibisha, usipate tabu. Wama yukadhibu bihi illa kullu mu'tadin athim ni katika dalili ya madhambi. Wallahi alaikum, ukitaka kujijua wewe una madhambi kisha usipomakinika au madhambi yako yatakutia katika hasara. Akhi, hebu jiangalie, je, mambo ya Mwenyezi Mungu ni yako? Usiseme oh, mimi naswali. Hatuitizami swala, na tukiitizama swala ndo zaidi. Sisi siku hizi hatuifanyi swala ni ibada. Swala kwetu sisi imekuwa ni ada, jambo la kawaida. Sio, inaeleweka eh?
Twende tu msikitini tukaswali, kwa sababu mimi mtoto wa Kiislamu, watu wakiswali nikionekana barabarani natembea si vizuri, haitoleta picha, acha twende tu. Na ndo maana assalamu alaikum, assalamu alaikum, watu fanya nini? Wenuka anata ile astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam, taja Mungu, kisha angalia utamu wa maneno, maneno mazuri. Allahumma kama kiji inas fulani hivi, Allahumma anta salam wa minka salam wa alayka yaruddu salam tabarakta ya dhal jalali. Yani yenye kuyatemka maneno yana utamu fulani hivi. Lakini mwanadamu mzito mzito ni katika dalili shekhe madhambi. Haya madhambi yana tabia kumnyima mtu taa. Hiyo taa ambayo kwamba ana ardhi na mbingu ana taa kama hizo, mwanadamu kukosa hiyo taa ni madhambi. Ndo katika Suratu Mutaffifin. Angalia, bwana mmoja alikuja kwa Imamu al-Hasan al-Basri, amweleza, amwambia, ya Imam, bana mimi utia azma, utia nia kwamba nitamka usiku mfanye ibada, hadhire tahajudi tahajudi hivi, istighfari istighfari hivi, angalau tuingie katika ile wa bil ashari hum yastaghfirun. Asema acha kuamka usiku ni swali, nikiamka nasikia meno yameshika moto kwa sababu ya kupigwa na jua la asubuhi, kumpambauka jua hilo. Yani acha hii sunna ya tahajjud, hata ile ya faradhi pia inipita. Angalia majibu ya al-Imam al-Hasan al-Basri, amjibu amwambia, qayyadatka dhunubuka, yaliyokufunga wewe madhambi yako shekhe, kwa usipate tabu, ila Allahumma anta salamu, waona huileti hii swala hii, umekuja we ni ada, hujakuja kuwa nini, ni ibada. Na ndo yale ndani msikitini, wakija waja kutupigia kelele pale, fujo moja kwa mbili, sijui twaelewa kwamba zile, na watakuja ishai hapa, na walivyokosa haya wasikia ya maneno na fujo watatia. Mwanadamu, wama yukadhibu bihi illa kullu mu'tadin athim. Haya madhambi ndiyo matatizo. Tusizisingizie swala, kwa sababu hii swala ina sifa yake. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Swala ina tabia ya kumkataza mtu mambo machafu machafu. Swala ina tabia ya kumkataza mtu mambo ya ajabu ajabu, mambo ya madhambi madhambi, mambo fani fani hivi. Swala ina tabia ya kumkataza mtu mambo haya. Wewe wajapiga kelele msikitini, mbaya zaidi, mbaya. Wenyewe wasema to make matter worse, sio? Watu waswali mpaka tuzungumza kizungu shekhe, watu waswali na mtu yuko pale apiga kelele, usipate tabu. Wewe ikumbuke aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama yukadhibu bihi illa kullu mu'tadin athim. Umekuja kuswali lakini waikadhibisha ile swala kwa kutokumheshimu mwenye swala, ndani ya nyumba yake wapiga kelele. Hadhire. Kwa hivyo haya madhambi yana tabia kumnyima mtu na ndo maana utaona Ramadhani tunaposamehewa samehewa vijidhambi, sio? Utamwona mtu ana himma ya kuketi, utamwona mtu aja msikitini mapema. Lakini Ramadhani kiisha madhambi yakirudi constant, utaona mpale pale tu. Taketi darsa watu muhesabika, lakini ndio ile bal tu'thiruna alhayata. Hebu tuzungumze na hii mic au tuzungumze pole pole kwa siri, watu wasisikie. Lau tuseme sasa bana Sheikh Isa pale nyuma na tasbih yake ampata senti mahali bana, kila alokuwa msikitini asikiliza darasa apigwa kama 10,000 10,000, wataingia hawaingii? Bal tu'thiruna alhayata dunia. Kwa saa zingine twaziendea hizi ibada ni ada, jambo la kawaida.
Ndio maana utamwona mtu hata ndani ya Ramadhani haogopi kusengenya. Ndani ya Ramadhani Muislamu haogopi kutumia starehe zake mchana wa Ramadhani. Wako hawako wenye kutumia starehe zao mchana wa Ramadhani, na ni vijana wa Kiislamu? Wako hawako? Wako hawako? Jamaa piga mpunga kama mtoto wa kike katika siku zake, yani mtoto wa kiume mchana wa Ramadhani. Wako hawako? Sababu ni ada, jambo la kawaida. Sisi twafunga tu, nitalipa inshallah, inshallah nitalipa. Wama yukadhibu bihi illa kullu mu'tadin athim. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aizungumzia mbingu, asema wa adhinat li rabbiha, na ikawa ni yenye kumsikiliza. Hebu tubebe hii aya na uzito wake. Wa adhinat li rabbiha, na ikawa ni yenye kumsikiliza nani? Mola wake mlezi. Nini? Mbingu. Kisha wahuqat, na imestahiki kuwa ni yenye kumsikiliza Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tumalize na aya mbili za mwisho ambao kwamba ni wa idhal ardhu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat, kisha wa adhinat lirabbiha. Imeregeleka, ina mambo madogo, tuchukue kama dakika 10 hivi katika kueleza, kisha tutakuwa tumemaliza, tutakomea hapo, tutaendelea baada ya hapo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelea asema wa idhal ardhu, na pindi hii ardhi muddat, itakapokunjuliwa, itakapofunuliwa au itakaponyooshwa, ni katika lugha itakapofanya nini? Nyooshwa hii ardhi. Kwa sababu ardhi kama ardhi haijanyooka hadhire, kuna milima, kuna juu, kuna chini, lakini siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atainyoosha. Na kunyoosha kitu ni kukivuta kikawa kirefu, kikarudi katika ile hali yake. Na ndio maana angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyataja haya katika Suratul Furqan aliposema alam tara ila rabbika kaifa madda dhill walau shaa laja'alahu sakina, mpaka mwisho wa aya, kwamba hichi kivuli nacho pia utakiona saa zingine chafanya nini? Charefuka, kana kwamba kuna mtu yakivuta. Kwanza kimeanza kidogo, kisha chaenda, kufika wakati wa saa 10 kimezidi kuwa kirefu. Nani mwenye kuyafanya haya? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alam tara ila rabbika kaifa madda adh-dhill walau shaa laja'alahu sakina. Lau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angetaka angejalia kivuli kabaki pale pale, yani kikiwa ndio hicho hicho ndio hicho hicho, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ni mwenye kukivuta kile kivuli kikawa kirefu, kisha sema thumma ja'alna ash-shamsa alayhi dalila, katika suratu Al-Furqan. Kwa hiyo hii ardhi nayo itakuwa ni yenye kufanya nini? Kukunjuliwa. Na ndio maana waona katika hadithi tuelezwa kwamba siku ya Kiyama tutasikia mtu aliyokuwa mbali, sio? Wa yauma yunadi almunadi, sio? Na siku atakaponadi munadi katika suratu Iqaf kama sijakosea. Lakini tutakuwa ni wenye kufanya nini? Kusikia. Kwa sababu gani? Wa idhal ardhu muddat. Sijaeleweka eh? Ukitaka kuelewa concept hii tizama katika jangwa, desert, japokuwa desert nao pia haijanyooka vizuri, lakini angalau huwa ina upana fulani hivi. Utaona katika desert hata mtu akiwa mbali wamuona yule kule, na kuna uwezekano akipiga kelele ukamsikia hadhir. Lakini kwa nini hatusikizani? Kwa nini hatuonani? Kwa sababu ardhi iko juu na nini na chini. Aliyokuwa juu hamsikii aliyokuwa chini, aliyokuwa chini hamsikii wala hamuoni aliyekuwa juu. Tunaona vizuri, wa idhal ardhu muddat. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia katika hadithi ametaja haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema idha kana yaumul qiyama, siku itakapokuwa ni siku gani ya Kiyama, asema maddallahu al-ardha madda al-adim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kuikunjua ardhi na kuinyoosha kisawasawa, kama namna mtu anavonyoosha kwa lugha ya kisasa leather, ile leather, Saa zingine ufanya nini? Utakujikunja, Ukawa ni mwenye kuinyoosha. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atakuwa ni mwenye kuinyoosha ile ardhi kama namna unavyonyoosha ledha. Hadhir. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hatta la yakuna libasharin minan nasi illa mawdhi'a qadamihi, kisha hatokuwa na nafasi mwanadamu yoyote isipokuwa nafasi ile alokanyaga pale pale. Ile ardhi imekunjuliwa ikawa ni pana, wanadamu ni wingi, tumesimama siku ya Kiyama, hakuna nafasi ya kwenda huku na huku isipokuwa pale ulipokanyaga ndio nafasi yako. Hadithi ndefu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, kisha yeye ndo atakuwa ni mwenye wa kwanza kuitwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema wa Jibrilu an yamini Rahman, asema na Jibril atakuwa upande wa kulia wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema wallahi ma raahu qablaha, na huyu Jibril hajawahi muona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla ya hapo. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fa aqulu, atakwenda mwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabb inna hadha, hakika ya huyu, akhbarani annaka arsaltahu ilayya, kwamba huyu Jibril alinipa habari kwamba ati umemtuma kwangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atasema sadaqa, amesema ukweli Jibril, kweli limtuma kwako kwa risala. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fa ashfa'u, kisha nitakuwa ni mwenye kuombea watu shafaa, katika hadithi ndefu. Kwa hivyo hii ardhi ina tabia kufanya nini? Kukunjuliwa. Kitu gani kinachotokea baada ya kukunjuliwa ardhi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataja mbele katika aya ya 4, asema wa alqat ma fiha wa takhallat, na ardhi kama hii ikawa ni yenye kutoa, ikawa ni yenye kuvirusha vitu ambavyo kwamba ma fiha, viko ndani yake, wa takhallat, na ikawa tupu, ikawa ni yenye kutafaraghi na vitu kama hii. Ardhi ikawa ni empty kabisa ndani, hakuna kitu hata kimoja. Na kilma cha alqa katika lugha ya Kiarabu humaanisha kukirusha kitu mbele ya watu ili wapate kukiona, Kama ilivyokuja katika Suratu Shuara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa akimzungumzia Nabii Allah Musa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema fa alqa asahu fa idha hiya thu'banun mubin, akarusha ile fimbo yake mbele za watu, mbele ya wale wachawi, mbele ya Firaun. Ghafla ile fimbo ikawa ni yenye kugeuka kuwa nyoka, ambayo kwamba yuko wazi, watu wote waona kuwa huyu ni nini, yani ni kitu ambacho kwamba hakina shaka. Hadhira. Kwa hivyo ardhi ikikunjuliwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala eleza asema, kisha itakuwa ni yenye kuvirusha na kuvitoa vile vitu ambavyo kwamba vilikuwa ndani yake. Nadhani nilipokuwa nikitwali hii aya nilijaribu practically, alhamdulillah, karatasi nilitia ndani ya kitabu kujaribu kuonyesha ili upate kuelewa. Ni karatasi nilikunja ye, kisha nikaipa mfano wa ardhi. Ukitizama hii karatasi, ardhi ndivyo ilivyo. Hatusemi exactly kwa hivyo, Sema salala ardhi gani ile, hata kwa social study hatujachora hivyo, sio kwa geography, la ni sampuli tukijiset up tupate kuelewa. Hii ndio ardhi. Je, aliyekuwa hapa chini mlimani, Je, yuamsikia aliyekuwa hapa? Ngumu. Na aliyekuwa huku amsikia aliyekuwa huku hadhir, Kisha hii ardhi namna ilivyokuwa imepanda imeshuka, ndio ardhi ilivyo. Ndani kuna maiti, ndani kuna madini, ndani kuna kunuz na masala mengine. Nadhani tuna kalamu mfukoni ambazo kwamba nilikuwa nikitumia katika kupiga mfano. Nazo kalamu. Lau utachukua kalamu, uweke kalamu, kalamu nyingine tujalie na kalamu, zimetosha ndio tupate kuelewa. Kitafuta mfano wa idhal ardhu muddat. Karatasi ikiwa katika sampuli kama hii imekunjika, nadhani sote twaiona, Lakini ndani yake ikawa zile maiti na nini, wa idhal ardhu muddat. Hii karatasi ikikunjuliwa, Je, hizi kalamu zitabakia hapa? Ndio ile wa idhal ardhu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat. Kitazama karatasi tupu kabisa, haina nini? Haina kalamu. Sasa je, aliyekuwa hapa atamsikia aliyekuwa hapa? Sasa si tumeona ni mfano tu, karatasi umeikunja kisha kafanya nini? Kaikunjua kabisa. Yale yaliyokuwa katika hii karatasi, je, yapo hapa? Ndio ile ile wa akhrajatil ardhu athqalaha. Kumbe Mwenyezi Mungu kutoa vilivyokuwa ndani ya ardhi. Wa idhal ardhu muddat, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataikunjua ardhi, na ardhi itakuwa ni yenye kutoa vyote ambavyo kwamba vilikuwa ndani ya ardhi kama ile. Watakhallat, kisha ardhi itakuwa tupu kama namna ilivyokuwa karatasi kama hii. Inshallah tukomee hapa katika kutafsiri aya hizi. Tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Allahumma rabbana arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa shukran wa jazakumullahu khair. Haya.